Ya jana tumejaribu kupitia graphics design, tukapitia advantage, tukapitia elements of graphics design pamoja na principles of graphics design. Kwa leo tutakwenda kuangalia kipengele cha pili ambacho ni basics graphics software tools. Kwa tutakwenda kuangalia software yenyewe ya tutadili na software yenyewe ya Adobe Photoshop ndo ambayo tutaitumia kwa leo. Tutaenda kujaribu kutumia zile tools za Adobe Photoshop. Tutajaribu namna ya kutengeneza kitu hata kidogo, ili walau kesho wewe utakavyokuwa unatumia ile software ambayo nimejaribu kushare na ninyi muweze kuchafuka chafuka kidogo na maswali yapatikane ya kutosha. Kwa leo tutadili na baadhi ya tools ambazo zitatusupport au ambazo watu zinatumika wakati wa kudesign kwenye graphics kule. Kwa najaribu kushare screen yangu.
Alafu zile hizi sijazitumia zipo za Kiswahili. Ngoja nifungue sasa hivi zipo za Kiswahili.
Screen yangu itakuwa inaonekana huko? Sawa. Nimeitoa, nataka kufungua Photoshop kwa wakati huo, wakati naelezea kwenye hiki kipengele hapa. Leo tutajaribu kuexplore baadhi ya tools kwenye Adobe Photoshop. Nafikiri nilijaribu kushare mchana, nikawaambia watu wajaribu kuinstall kwenye kompyuta zao. Kama ulifanikiwa itakuwa ni jambo la heri, unaweza ukawa unafanya practically kabisa, unakawa unajaribu jaribu kuchafuka na wewe huko. Lakini kama hujafanikiwa sio mbaya, unaweza ukasubiri kesho ukafanya installation, ukajaribu pia kuchafuka chafuka kidogo. Pale utakapokuwa unakwama tunawasiliana tu. Na pia video kesho nita-upload video ya hii tutorial ya leo ambayo tunajifunza sasa hivi. Kwenye Adobe Photoshop kuna tools mbalimbali, ila tutadili na zile tools common kwanza ambazo mara nyingi lazima uziguse. Adobe Photoshop is a powerful graphic editing software used by designers, photographer kwa ajili ya photo manipulation and artists worldwide. Kwa hiyo hii Adobe Photoshop ndo ambayo mara nyingi inatumika kwenye kazi hizi za photographer, kuedit zile picha, kutengeneza hizi content kama hizi bango, poster, flyer, vipeperushi hivyo, bana mbalimbali, kutengeneza company profile tulizokuwa tunaangalia jana, product label na vitu vingine vya aina hiyo. Kwa hiyo kwenye kuna Move Tool ambapo tutakwenda kuangalia ni namna gani Move Tool inakuwa inatumika kwenye Adobe Photoshop. Yenyewe it is used for moving layers, selection, object within an image. Kwa hiyo nafikiri Photoshop yangu itakuwa ipo active. Ya uso wa Photoshop kwa mara ya kwanza unapofungua utakuwa unaonekana kama hivi ambavyo unaonekana kwangu hapa. Sema kwako kwa sababu ni ndio umeinstall, kwa wale ambao watakuwa wameinstall zamani washaanza kuchafuka, watakutana na baadhi ya kazi ambazo watakuwa wameshafanya hapa. Ila kwa ambayo unakuwa ndio umeinstall kwa mara ya kwanza, kwa wale ambao utakuwa umeinstall kwa mara ya kwanza hapa hautakutana na recent works kama ambazo mimi zinaonekana hapa. Kwa sehemu ambapo tutaanzia ni sehemu ya create new hii hapa. Hii sehemu ya open yenyewe inatusaidia ku open project ambayo tutakuwa tushaifanya tayari. Ndio ambapo tunaweza ku open hiyo project alafu ukaendelea kuiedit. Yaani kama ulifanya project alafu ukaishia njiani unataka kuendelea nayo, ndio Bonyeza hapo. Lakini kwa wale ambao unahitaji ku create new project, tutaanzia hapa create new. Baada ya hapo, ukiangalia zitakuja baadhi ya vipimo. Ukiangalia mkono wa kushoto wa kulia, kitakuonesha width ni ngapi, height ni ngapi, resolution, color mode ambayo jana nafikiri tumejaribu kuipitia tukasema color mode zipo za aina mbili, kuna CMYK na RGB, kwamba kuna hii CMYK color na RGB color, lakini ukiangalia hapa zipo nyingi, kuna LAB color, kuna grayscale color, kuna bitmap color, kwa hiyo zipo za kutosha, lakini sisi tutadili na hizi mbili. Jana tukasema RGB mara nyingi yenyewe inatumika kwenye digital. Masuala kama labda unataka kuposti kwenye social media, unataka kutengeneza kitu cha kuposti kwenye mitandao yetu ya kijamii, WhatsApp, Facebook, Instagram, wapi, unatengeneza mfumo wa RGB. Lakini CMYK yenyewe unaichagua hiyo kama unataka kutengeneza kitu ambacho unahitaji kuprinti. Mfano unatengeneza vipeperushi, unatengeneza certificate, unatengeneza business card. Zote hizo kwenye color mode hapa inabidi uchague CMYK color. Kwa leo tutachagua RGB na
Sasa kabla hujaendelea, kabla hiyo RGB ni hizo rangi tu, red, green and RGB ndio mchanganyiko wa hizo colors tatu, red, blue and green.
ndio
Alafu CYM nini ni cyan, ile cyan, magenta na zile black.
magenta, yellow na black.
Kwa hiyo wasitembee na hiyo RGB bila kuwa na kirefu, waelewe tu kama red, green and blue ndio RGB. Alafu na hiyo nyingine GY nini ni cyan, magenta nini na black, zote zina maana, kila herufi pale inasimamia rangi fulani moja katika muunganiko huo.
Ndio nafikiri hata jana kwenye notes tulijaribu kupitia, na notes nilizo share kuna kipengele hicho cha kwenye color pale nimejaribu kuzielezea hizo RGB ni nini na CMYK ni nini na inatumika sehemu gani. Kwa hiyo nikajaribu kuweka hapo. Kwa hiyo kwa leo tutachagua RGB alafu kwenye kipimo tutatumia kipimo cha posta, na nitashare document ya vipimo nafikiri kesho, baadhi ya vipimo ambavyo huwa vinatumika mara nyingi sana kwenye graphics, kwamba business card kipimo chake ni hiki, ukitaka kutengeneza certificate kipimo chake ni hiki, ukitaka kutengeneza poster ina kipimo gani, ukitaka kutengeneza vipeperushi utumie kipimo gani ili iwe vizuri zaidi. Kwa hiyo document itashare, lakini kwa leo mnaweza mkanoti pembeni, ndio maana tukasema walau muwe na sehemu ya kunoti kidogo. Kwa tutatumia RGB kwenye color mode, lakini kwenye width tutatumia 1080, kwenye height tutatumia 1350, ambapo ni kipimo cha posta hicho. Kwa hiki kipimo kinakuwa na uwezo mzuri kabisa wa kushare kwenye social media kama WhatsApp, Instagram, Facebook. Kazi yako inakuwa imeenda iko vizuri kabisa bila shida yoyote. Kwa baada ya hapo nikishatengeneza vipimo hapa, kinachofuata ni kucreate. Kama kuna mtu nitakuwa namwacha itabidi awe anauliza ili tukienda mbele tu tunaenda moja kwa moja. Basi kama tuko sawa, uso wetu wa kazi ambapo tutafanyia ndo hapa. Huu ndo workspace yetu ambapo ndo sehemu ambapo kazi yetu tutakuwa tunafanyia. Lakini pia ukiangalia hii sehemu nyeupe hii sehemu nyeupe ndo kipimo chetu halisi ambacho tutakitumia. Kwa ndo sehemu ambapo tutafanyia kazi yetu yote hiyo ya poster, ndo tutakapoandika text, ndo tutakapoandika context zote inatakiwa zikae hiyo sehemu.
Alafu pia baada ya hapo ukiangalia mkono wangu wa kushoto hapa kuna tools mbalimbali. Huku kuna hizi tools mbalimbali hizi ambazo zipo, lakini mkono wangu wa kulia nitakutana na properties, nitakutana na layers, nitakutana na channel pamoja na path. Kuna wengine nafikiri hizi properties, layers zinaweza zisionekane, hasa watu ambao wanafungua Photoshop kwa mara ya kwanza. Hapa nafikiri watakutana na lane, watakutana na vitu tofauti. Kwa hiyo cha kufanya, unakuja kwenye window, hapa juu kuna sehemu imeandikwa window. Unaangalia hapa sasa kwamba unataka kitu gani, hizo unataka color, unaitiki, au unataka layers, unabonyeza hii sehemu ya layers inakuja kukaa huu upande, au unataka properties haipo, unakuja huku unatafuta properties, hii hapa, unakuwa imekaa huku. Nafikiri mpaka hapo tuko pamoja. Basi hapa sasa tunaenda kuexplore tools moja moja. Tools ya kwanza kabisa tutaanza na move tool, ambapo yenyewe tumesema yenyewe inatusaidia kumove object mbalimbali. Ukiwa hapa kwenye Photoshop, hii sehemu ya kwanza kabisa hapa huwa ndo tools ya kwanza kabisa ambapo inaitwa move tool. Shortcut yake ni unabonyeza herufi V kwenye keyboard. Kwa ukishabonyeza tu herufi V kwenye keyboard unakuwa umeactivate hiyo. Tungejaribu kuzima mic wengine huko. Lengo ni tupate utulivu. Unawasha mic pale unapotaka kuongea, lakini ukimaliza unazima ili watu wengine wao wana uwezo wa kusikia vizuri. Baada ya hapo tumesema move tool. Hii inatusaidia kumove object. Sasa kwetu hapa hatuna object yoyote ambayo tunaweza tukaimove. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuitumia. Kwa tutakachokifanya hapa, nitajaribu kutengeneza shape, ambapo tulisema graphics element mojawapo ni shape, kwamba inatakuwa uwe na tunatengeneza graphics kwa kutumia shape mbalimbali. Sasa kwenye Photoshop ukiangalia vizuri kwa hapa chini kuna shapes mbalimbali, kuna rectangle tu, ambapo kama ukiwa uioni unaweza ukabonyeza herufi U kwenye keyboard. U tu kwenye keyboard ukiwa umeifungua hii Photoshop, ukibonyeza U unakuwa umeactivate shape tu, ambapo ndo kuna hizo shape mbalimbali ambazo unakuwa umeziona. Kuna rectangle, kuna rounded rectangle, kuna ellipse, kuna polygon, kuna line tu pamoja na custom shape tu, ambapo ni shape ambayo inakuwa yenyewe haieleweki. Kwa tutaanza labda let's say tunachora rectangle namna hiyo. Baada ya hapo ukishachora hivi, kinachofuata kabisa, kabla hujabonyeza sehemu yoyote au hujaendelea sehemu yoyote, unarudi kwenye move tool. Ukirudi kwenye move tool hapa inakusaidia. Nafikiri tunaangalia kipicha hiki kinachoonekana hapa, namna gani kinakuwa kinafanya kazi. Kwa hiyo inakuonesha namna gani inafanya kazi hii hapo, kwamba una move object. Kwa hata hapa nikisema nimebonyeza hapa, lakini na uwezo wa kumove hii kupeleka sehemu yoyote ile ambayo mimi nahitaji. Ndio kazi ya move tool. Na pia hii move tool kwenye Photoshop inatumika mara mbili.
Inatumika kumove object na pia inatumika kuselect object. Kwa hiyo inakuwa na kazi mbili, selection pamoja na movement ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo nikitaka kuselect hii sehemu lazima nitumie move tool, ndio ipo active. Bila kutumia hii hapa huwezi ukaselect kitu chochote. Baada ya move tool hapa nafikiri mpaka hapa tushatumia, tushadili na nani tools mbili. Kuna shapes mbalimbali hapa tumechora rectangle, lakini unaweza ukachukua ukasema uchore ellipse. Ellipse hii ni mduara, lakini sasa hapa nimechora sio perfect circle. Tukiangalia vizuri sasa, ili uchore perfect circle kuna kanuni yake, ambapo ukitaka kuchora perfect circle, ukitaka uchore perfect circle inabidi hold shift kwenye keyboard alafu ndo uchore, udrag. Sasa unakuwa una drag aidha kuelekea kulia namna hii inavyo drag mimi, kuona chora ellipse au circle ambayo inakuwa ni perfect. Kwa ukiangalia hii hapa na hii hapa zina utofauti. Tuko pamoja. Kwenye kudelete una select, alafu ukimaliza kwenye kudelete una select, ukisha select una bonyeza delete kwenye keyboard, unabonyeza delete kwenye keyboard, inakuwa inakusaidia kufuta kitu chochote kile ambacho kipo kwenye kazi yako ambacho unakihitaji. Kwa hiyo baada ya hapo nafikiri kwenye hizi tools mbalimbali, lakini changamoto moja ya Photoshop haina triangle, pembe tatu. Kwa hiyo mara nyingi pembe tatu huwa tunaitengeneza kutokea kwenye polygon. Huwa tunaitengeneza kutokea kwenye polygon. Ya Salma, naona umenyoosha mkono. Kwenye Photoshop nilikuwa nasema hakuna triangle. Sasa mara nyingi huwa tunaitengeneza kutokea kwenye polygon, yaani hamna sehemu ambapo unaweza ukatengeneza umbo lenye pembe tatu. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunatengeneza kutokea kwenye polygon. Kwa hiyo una select polygon 2, una select polygon 2 namna hii. Baada ya hapo unabonyeza, inakuletea create polygon. Yeah. Robert, naona umenyoosha mkono. Robert, naona umenyoosha mkono.
Kwamba
Ndio.
najaribu kuifungua hapa, hakuna pengine inaleta tu
Inaleta?
weusi kama pambo kama kijivu hivi.
Ndio.
Yaani nilivyoifungua inaleta tu rangi kama ya kijivu. Sasa pa kuelekea kwingine ndo nilikuta mmeshaingia, sijajua kama ni sehemu gani nabonyeza. Nilisikia tu kwamba unaweza ukapress V
Ndio.
iactivate,
Wakati umefungua wewe imekuleta hii, We wakati umefungua ilikuleta sehemu ya namna hii.
naona imetulia tu.
Umenipata?
Hello?
Eh.
Hii sehemu ya namna hii ambayo unasema ni kama ya kijivu tu.
Naam. Eh.
Kuna sehemu ya create hapo, create new, umeiona? Mkono wako wa kushoto na mkono, ndio mkono wako wa kushoto.
Ina file image na nani hapa haija.
We
Mimi iko tu nani, haina maandishi.
mkono wako wa kushoto inasoma nini?
Haina maandishi, sehemu ya create imeweka
Sehemu ya
iko nani, haina maandishi yoyote kwenye karama kama hapa.
lakini kuna nini? Yani kilichopo ndio nachotaka kujua.
Kuna vimistari vitatu au, ila ni kwenye PC, sio kwenye simu hii niliyoifungua.
Ndio nataka kujua kwamba baada ya kufungua hiyo Photoshop huku mkono wako wa kushoto kinaonekana kitu gani?
Juu ya nani kabisa.
Achana huku juu kwenye faili huku.
Inaleta faili, kuna vinani hivi kama vimche.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Au fanya hivi. Hii faili ya
Chini kwanza kuna mistari mitatu mirefu kidogo ukitoka kwenye Photoshop yenyewe.
ndio.
Ehe. Ehe.
Bonyeza hii sehemu ya juu ya faili hapa.
Kwenye hii faili
Bonyeza hapo.
sawa.
Kuna option gani zimekuja option gani?
Tayari
Kama za kwangu hapa au?
kuna open,
Ndio.
open yes, browse, bridge na kuendelea, generate, reverse, save, close others, close, close. Kama hizo hapo,
New ipo sehemu ya new.
kama hizo hizo.
Basi bonyeza hapa kwenye new.
Kuna new,
Bonyeza hapo.
haya, kuna open,
Bonyeza kwenye new document hapo.
kuna export, generate imegoma.
Ukibonyeza new file new.
Export. Anibonyeze kwenye new.
Ndio.
Ngoja ni tayari nimeibonyeza tayari.
Ukishabonyeza hapo itakuleta sehemu ya namna hii.
Haya, ndio imeleta kwenye nani kule, kuna default photo size.
Aya, angalia mkono wako wa kushoto, wa kulia, kuna sehemu ya vipimo. Umeiona?
Hello,
Naam.
New tayari nimeibonyeza.
Mkono wako wa kulia kuna sehemu ya vipimo.
Nilipobonyeza, nilichobonyeza kuna recent, kuna saved, kuna photo, kuna print, kuna hizi mbele.
Ndio.
Alafu hapa chini ina your recent items.
Ndio. Alafu mkono wako wa kulia, mkono wako wa kulia.
Naam, kwenye
Mkono wako wa kulia hapa kuna nini?
mkono wangu wa kulia kuna neno go, chini kuna neno go,
Achana huku chini, huku angalia kwenye kazi yangu ambapo nazungusha kasa hapa.
kuna let's start something.
Fanya hivi, nenda sehemu ya print, nenda tu sehemu ya print.
Nione huku. Sawa, huku nimeona
Umeona? Kuna nini?
sehemu ya print.
Hamna, achana sehemu ya print huku ambako unasema umeona huku, twende chapu sasa. Huku ambako unasema umeona hapa.
Nimeona hapa kuna hiyo, kuna untitled
Hiyo sehemu sasa ndio nayo kumaanisha mimi hiyo. Jaza vipimo kama hivi ambavyo mimi nimeweka hapo. Kwenye width weka 1080 1080.
1, alafu imeandika width 7 inches,
Weka 1080 1080.
imeenda 5, alafu ikashuka, kuna resolution 300 pixel, ikaweka inchi tena.
Nisikilize sasa.
Na
Hapo kwenye sehemu ya width hapo.
sawa, kwenye na 10, kwenye width 10
Kwenye width hapo angalia mkono wako kwenye width hapo.
tayari shida.
Naam, kwenye width hapo.
Nimekwenda niweke 10.
Sikiliza kwanza, kwenye width hapo kuna hii sehemu hapa chini hapa drop down fulani hivi imeandikwa. Wewe kwako inasoma inches nadhani. Halo?
Niweke 10. Tayari. Inchi
Badilisha kwanza hapo sehemu ilipoandikwa inches hapo, weka pixel.
kwenye inchi ziniweke ngapi?
Kwenye inches nilikuwa naomba kitu kimoja. Halo?
Ah,
Naomba
ehe,
fanya, unanisikia?
nakusikia.
Fanya kitu kimoja. Kabla hujajaza hii sehemu ya width hapa, badilisha kwanza sehemu ya inches hapo, weka pixel.
Ehe, ndio.
Ukishabadilisha hapo, weka pixel sehemu ya inches hapo, weka pixel. Ndio. Baada ya hapo jaza width 1080 na height 1080.
Tayari. 10 80 na
80 kwenye width jaza 1350. Jaza 1350, 1350.
sawa,
Baada ya hapo nenda, baada ya hapo tafuta neno create.
tayari. Ili hapo tayari.
Ukisha create utapata workspace kama ya kwangu hiyo.
Ah, nimeshaipata.
Sawa, tuko pamoja sasa.
Hivi hichi kikao cha kirefu hichi kinachoenda na Savoy.
Haya, sawa.
Ya, nilikuwa na tuendelee sasa. Nilikuwa naona kuna mtu hapo analeta fujo sasa kidogo sasa.
Haya,
Nilikuwa naona kuna mtu analeta fujo hapo sasa tunaendelea. Nafikiri alichokuwa anakitafuta amefika kwenye lengo. Kwa nafikiri kuna wengine pia mmeona. Sasa tunaendelea na tools. Hapa nimejaribu kudili, nilikuwa na deal na tools ya namna tunatengeneza, nilikuwa kwenye namna tunatengeneza
nipo hapo tayari.
kwa namna ya kutengeneza pembe tatu. Nikasema kwamba unachukua tools ya polygon, alafu unakuja unabonyeza hapa, inakwambia create polygon, inakuonesha width pamoja na height, alafu inakuonesha number of sides kwamba ziwe ngapi. Kwa hapa ukiseti 5 inakuja nani pembe 5, ukiseti 3 inakuja 3 vile vile hii hapa. Kwa unaweza ukautengeneza pembe tatu kwa namna hii. Unaweza ukatengeneza pembe tatu kwa namna hii. Baada ya hapo kuna tools nyingine type 2, ambapo kwenye keyboard hapo ukiangalia unaiactivate kwa kubonyeza herufi T kwenye keyboard. Ukibonyeza herufi T ambapo ni type 2 inakuwa activated. Kwa hiyo kuna horizontal type 2, kuna vertical type 2 na vertical type mask 2. Kwa zipo aina mbalimbali hapa, lakini nafikiri common wengi huwa mnaziona tunatumia horizontal pamoja na vertical, lakini mara nyingi sana huwa zinatumika vertical. Kwa hiyo tutatumia kwa mfano, tuanze na horizontal type 2, naibonyeza. Nikishaibonyeza hapo nakuja kubonyeza kwenye workspace yangu kwamba nataka niandike wapi. Kumbuka unaweza ukaandika sehemu yoyote ile kwenye workspace alafu ukamove maandishi hayo. Kwa hiyo usije ukasema labda lazima tu niandike pale pale ambapo nataka mimi, hapana. Naweza nikaandika hapa chini nikahamishia hapa juu. Umeona? Kwa mimi labda ninataka kuandika hapa juu. Ukiona hapo tayari hapo inaniruhusu kuandika graphics design, graphics design. Baada ya hapo kutakuwa kunatokea tiki upande huu kwa juu, kwa utakuwa unairuhusu.
Ukishamaliza kuandika pia kumbuka kubonyeza kwenye move to ili uselect hayo maandishi na uwezo wa kuyakuza kwa kutumia hizi arrows. Kuna arrows hapa, nikisogeza hapa hizi zinaonekana. Ukisogeza vizuri kabisa hapa inakuja arrows ambayo imejikunja, hii inakusaidia kubadilisha maandishi, yani kuyacurve. Alafu pia kuna hii hapa ambayo ukiweka kwenye engo mojawapo yenyewe inakusaidia kumove, kuna ni ku stretch, yani kuscale maandishi. Umeona? Lakini ukiweka katikati hapa inakusaidia kumove maandishi. Kwa hiyo zote hizi zipo hapo. Color, nafikiri wengi wenu hapo color itakuwa inakuja default nyeusi mpaka pale ambapo utakuwa na uwezo wa kubadilisha. Ukiwa kwenye properties hapa, kwa mfano kama umeandika maandishi, ukiwa kwenye properties hapa kuna sehemu hapa inakuwa inakuonesha rangi, kwamba rangi ambayo ipo kwenye maandishi ni ipi. Kwa wewe kwa mfano kama kuna rangi nyeusi kwenye maandishi utaikuta hapa, kwa utaibonyeza hiyo, alafu utabadilisha rangi yote ile unayoitaka wewe. Ukitaka nyeupe, ukitaka labda blue, rangi zote tunazozijua ziko hapa. Yaani rangi zote tunazozijua, iwe blue iwe pinki, ila changamoto huwa ni kujua namna gani ya kuzibalance ili upate, kwa sababu kila rangi ipo, lakini sasa namna ya kutumia hii color picker ndio ambapo inatakiwa ujue kabisa kwamba rangi hii nikiichanganya na hii itakuwa vizuri zaidi. Ila rangi zote hapa zipo kadri ya kile wewe unachokitaka. Baada ya hapo nimesema kuna type 2 nyingine ambayo ni vertical type 2. Hii yenyewe tunaandika maandishi kutokea juu kuja chini. Hii yenyewe inaandika vertically kutokea juu kuja chini. Mfano ni huu hapa. Ni huu hapo, nafikiri tumeona. Kwa hiyo inaandika maandishi yenyewe kutokea juu kuja chini. Kwa wakati mwingine ni kulingana na wewe namna gani unataka kudesign kazi yako. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa unahitaji kutumia haya maandishi ya vertically, kuna wakati maandishi ya horizontal one ni permanent kabisa, lazima yatumike. Lazima yatumike. Kwa ndio vitu vya namna hii hapo. Kwenye type 2 hapo nafikiri tumemaliza, labda kama kuna mtu ana swali.
Mimi na swali hapa kidogo.
Ndio.
Mi kwenye shape hapo nafikiri ndo kila nikijaribu kukliki hii rectangle
Ndio.
sipati shape zingine yani ni hiyo moja tu, lakini hata hii moja kila nikiklik sometimes naona haichori.
Unachokifanya hapa kwenye rectangle hapo kuna ka drop down. Angalia vizuri, kuna drop down. Kwa hiyo unabonyeza kama una right click kwenye yako ka drop down ili uone hizo option zingine.
Okay.
Jaribu uone kama unabonyeza kama una right click ili uone hizo option nyingine, bila hivyo huwezi ukaziona.
Ndio.
Umeshaziona?
Ndio nimeziona. Na ukitaka kuchora unaanza ku select ndio unaenda kwenye rectangle kwenye hizi shapes au unaanza shape hapo ndio unaenda kwenye select?
Ndio. Kwa mfano si umeshaziona, kwa select shape mojawapo.
Ndio.
Select shape mojawapo.
Okay, tayari.
Umeselect shape gani?
Oval.
Oval tena hapo mbona?
Ellipse.
Ellipse, sawa. Kama umeselect ellipse, umeselect kama mimi pia nimeselect ellipse. Nakuja kwenye workspace yangu hapa. Umeona? Sasa na drag. Kudrag yani unatumia kompyuta au mouse?
Computer.
Laptop.
Kama unatumia laptop na utumii mouse, inabidi sasa unashika ile control ambayo huwa ni kile kinani touch, ile touchpad ya upande wa kulia, wa kushoto. Una hold ile, alafu ukihold ile unakuwa kama una drag kwenye touchpad pale kuelekea kulia.
Imekuja nyeusi yote sasa hapa.
Umeona? Kwa kama ukichora we, kwa sababu default color pale ni nyeusi, kwa lazima itakuja nyeusi hivyo hivyo kwenye hiyo shape uliyochora. Ndio. Kwa mfano
Na sasa rangi hapo ni kuweka kama labda ya kwako hiyo.
kama unataka kubadilisha rangi, nenda mkono wako wa kulia huku kuna properties, unaiona? Hapa. Kwa mfano mimi iko hapa. Kwako inaonekana?
Properties.
Ndio.
Properties.
Hapa
Kwa hiyo kwako iko
angalia sehemu ambapo mimi nazungusha kasa hapa. Kwako ipo huo upande? Au niambie vitu vilivyoko hapa. Niambie vitu vilivyoko hapa kwako.
Ya, nimeiona properties ipo.
Ipo? Ukibonyeza haikuoneshi hiyo rangi nyeusi, hamna sehemu kuna hiyo rangi nyeusi.
Ndio.
Haya, bonyeza humo kwenye hiyo rangi nyeusi hapo.
Aha.
Unabonyeza hapo kwenye rangi nyeusi hapo, itakuletea nafikiri sehemu ya kubadilisha rangi.
Nashukuru sana.
Haya. Ya, nafikiri tuko pamoja. Hamna kama kuna mtu nimemwacha tena hapo, tuendelee kwa sababu hii ndio sehemu ambapo ukisha master hizi tools nafikiri hakuna sehemu ambapo tutakuwa tunahangaika. Kwa hiyo tools hapo nafikiri baada ya hapo kuna tools nyingine. Kuna type 2 tayari. Ya kuna eyedropper 2 hii hapa. Yenyewe ukibonyeza herufi I unakuwa umeiactivate hiyo eyedropper 2. Bonyeza I hii hapa. Hii yenyewe inakusaidia kuchukua rangi sehemu yoyote ile. Mfano kuna object unataka kuchukua rangi, umeelewa rangi ya sehemu fulani unataka uitumie.
Hausikiki wala
Naam?
network.
Hello?
Hausikiki hapa. Hapa tunakusikia.
Hapo unanisikia? Sawa. Nilikuwa nasema kwamba eyedropper 2 yenyewe inatusaidia pale ambapo unataka uchukue color kwenye object fulani. Kwa mfano hapa na drag image yangu naiweka hapa. Nataka nichukue color sasa hii iliyoko hapa ndo niitumie kwenye hizi shapes mbalimbali hizi ambazo nimezichora hapa. Kwa nitakachokifanya, nataka nitumie eyedropper 2. Eyedropper 2 yenyewe inatusaidia ni kama color picker, inatusaidia kuchukua color kwenye object yoyote. Inaweza ikawa nguo, inaweza ikawa yani ikawa kitu chochote kile ambacho unafikiri hii rangi ya kitu hiki imenipendezea, nataka niitumie kwenye designing yangu. Kwa hiyo hapo tutakachokifanya hapo ni kitu kimoja, utaselect hii eyedropper 2. Baada ya hapo, kumbuka kabla ya kuselect eyedropper 2, select kwanza shape ambapo unataka color yako iwe, inaweza ikawa shape au text, una select kwanza. Baada ya hapo unakuja unachukua eyedropper 2, alafu unabonyeza hiyo rangi ambapo unataka. Ukibonyeza rangi, kwa mfano hapa rangi imekuja imekaa huku, rangi imekuja kukaa huku. Kwa Kwa nikija hapa nitaikuta huku kwenye properties. Ukija huku kwenye properties utaikuta imekuwa kwenye zile recent color. Hii hapa nyekundu. Lakini pia kwenye maandishi nikiselect hapa, nikija kwenye properties hapa, nikaja hii sehemu ya color, badala ya kuselect humu nitabonyeza,
Sauti iko chini.
badala ya kuselect hapa kwenye hii color picker hapa, nitabonyeza huku kwenye rangi yangu ya blue. Nafikiri nilivyobonyeza hapa tumeona hapa graphics design maandishi yamechange kutoka kwenye white kuja kwenye blue. Nikibonyeza hapa inabadilika inakuwa white, kwa sababu hapa nilipobonyeza hapa kuna rangi nyeupe, lakini nikibonyeza huku pia itachange. Kwa hii color picker inatusaidia kuchukua rangi sehemu yoyote ile ambapo rangi hiyo tunahitaji kuitumia.
Alafu nasikia sauti iko chini. This is Basho.
Nafikiri tuko pamoja mpaka hapo.
Tupo pamoja.
Sasa tunaenda kwenye tools nyingine, eyedropper. Kuna hizi rectangle marquee tool, elliptical marquee tool pamoja na single row marquee tool. Hizi mara nyingi zina kazi nyingi sana kwenye Photoshop, ila sasa mimi nitawaelekeza moja tu. Kwa hiyo ambayo nitawaelekeza mimi, moja itabaki ya kwangu, hiyo nitabaki nayo, ila moja tu ndio ambayo nitawapa. Elliptical rectangular marquee tool, hizi zenyewe zinatusaidia aidha kukata maandishi, kufuta maandishi, kuondoa maandishi au kuondoa kitu kingine chochote kile kwenye baadhi ya vitu. Kwa mfano, nataka nikate hii logo hii, niikate eza, ngoja ni select rectangle marquee tool, alafu nakuja na drag sasa kusema hiyo sehemu ambapo mimi nataka nikate. Umeona? Yaani nataka nitoe hii neno PM Brand the Excellence in Digital Services. Nilitoe hapo. Umeona? Nimemaliza kuchora hivyo. Baada ya hapo nita control X kukati. Nime control X kukati, imegoma. Imegoma kwa sababu gani? Hii layer inatakiwa mara nyingi huo umeirasterize. Kwa ukija kwenye sehemu ya layers, kuna sehemu ya properties na layers. Ukija kwenye layers hapa nitaikuta hii layer, kwa nita select, nita right click kwenye hiyo layer, nitatafuta neno sehemu imeandikwa rasterize layer, hii hapa. Kurasterize layer maana yake ni kwamba unaruhusu layer kuwa editable, kwamba ile layer huwezi ukaikati au ukaondoa kitu bila kuiedit. Kwa hiyo inabidi kwanza rasterize layer, kwamba uruhusu ile layer iwe editable, alafu ndo uje ufanye vitu vingine. Kwa baada ya kuiruhusu layer kuwa editable, ndo nakuja ku control X. Nafikiri hivyo control X tumeangalia hicho kipande kimeondoka, lakini hicho kipande naweza nika control V, niki control V hicho kipande kinakuwa hiki hapa. Kwa naweza nikakitumia sehemu yoyote ile, naweza nikakifuta, naweza nikakiondoa. Ndo matumizi ya hii tools ya rectangular marquee tool, elliptical marquee tool, single row marquee tool na single column marquee tool. Kama kuna mtu ana swali kwenye hizo marquee tool, zote hizi zinafanya kazi moja. Kwa hata nikitaka kutumia Hii ya elliptical pia inafanya kazi ile ile sawasawa na hiyo ya sawasawa na hiyo ambayo nimetoka kuitumia hiyo ya rectangle. Kwa mfano namna hiyo, alafu na kati, umeona inaondoa. Kwa hiyo ni tools zile zile zinakuwa zinafanya kazi moja, na ndio maana kwenye Photoshop walikuwa wanajaribu kuzigroup zile tools ambazo zinakuwa zinafanya kazi zile zinazoshabihiana. Mwenye swali hapo kwenye hizo tools?
Halo, wanapita.
Naam.
Sasa mimi nimekupata, ila unaweza ukanikumbusha hata kidogo jinsi ya kuweka kuandika hizi text kwamba tayari umeshatengeneza shape.
Ndio.
Sasa ndani nataka kuandika.
Asante.
Ndio kidogo hapa na changamoto, alafu na kwenye hii drop inaitwa eyedrop eh.
Eyedropper tu. Ndio sasa
Sasa kwanza tunatakiwa tu select, alafu ndo unakuja kwenye eyedrop.
mfano nimechora hapa, nimechora hapa, na wewe tayari ushachora najua. Ndio.
Ndio.
Sasa tunachokifanya baada ya kuchora, nataka niandike maandishi. Nikasema kwamba maandishi unaweza ukaandika sehemu yoyote ile afu ukayamove, haina shida. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi, nitakuja kwenye hii type 2, nita select horizontal type 2, alafu nitakuja kubonyeza hii sehemu ninapotaka mimi niandike maandishi. Umeona? Kwa mfano nataka kuandika hapa, nitabonyeza hapa. Tayari hapa inaniruhusu kuandika. Maneno ambayo huwa yanaanza kutokea huwa yanatokea lorem ipsum, nafikiri utayaona, ndio huwa yanatokea kwamba kumaanisha kwamba text yako itakaa hapo. Kwa baada ya hapo labda nikasema mimi naandika graphics design. Tunaandika kawaida tu kama tunavyoandika graphics design. Tunaandika graphics design kama hapo ambavyo nimeandika hapo.
Okay.
Nafikiri ndio ilikuwa changamoto yapo namna ya kuandika.
Ila mimi kwangu sasa ndo haiandiki. Yaani na select nakuja hapa kwenye hii text napata horizontal type tool.
Ndio.
Sasa nikisha click kwenye hii figure yoyote hainipi hii option.
Fanya kuna sehemu unakosea. Si ume right click hapo ikaja horizontal, vertical na nini? Zimekuja hizo.
Vertical type tool, horizontal
Bonyeza kwenye horizontal.
type max.
Bonyeza horizontal.
Horizontal type tool.
Bonyeza hapo kama mimi ambavyo nimebonyeza.
Okay.
Umeshabonyeza hapo? Nenda kwenye workspace yetu kama hii unayo, ushaiona?
Ndio. Ndio.
Haya, bonyeza sasa sehemu yoyote ile.
Ndio.
Haijaja maandishi yoyote. Kama mimi hapa.
Nabaki tu mimi nabaki tu kamshale na mshale vipembe kama pembe nne hivi kama cross. Ng'ang'ania.
Ndo hapo hapo, yani hapo tayari wewe ishakuruhusu kuandika. Sema labda nafikiri issue itakuwa ni kwenye rangi.
Ah.
Kwamba rangi ya
Sasa kila nikibonyeza button yote haiandiki. Inakuwa tu imebaki tu inaonyesha kama kuna msalaba kwenye mishale na kama kanili. Au unataka kuandika
unaweza naam.
kwani una right click au si una click tu hapo unatakiwa uandike?
Ndio una click tu, kisha click hapo inakuruhusu kuandika.
Sasa ndio mimi Ruhusu
Unaweza kushare, unaweza ukashare tuone.
Sasa natumia yaani natumia laptop ambapo simu na laptop.
Yani umeingilia kwenye simu afu unatumia laptop.
Eh.
Basi.
Oh, tunaweza tukaendelea afu mimi nitaifanyia tu mazoezi.
Yeah, utaniambia ukikwama nitakuelekeza private.
Sawa.
Ya, naendelea, nilikuwa nimejaribu kuelezea pia hizi elliptical rectangular marquee tool pamoja na elliptical na rectangular marquee tool na hizi single row zote zinafanya kazi ile ile moja, ambapo nimesema zinakusaidia hizi kukata maandishi, kutoa maandishi ambayo ulikuwa umesha design kitu alafu yataki, kuedit kitu, ndo kazi yake kubwa inafanyika hapo. Ndio hiyo ambayo inafanyika, lakini inafanya vitu vingi hizi hii nani rectangular na elliptical marquee tool inafanya kazi nyingi sana, ila ina kazi kama tatu, lakini nimejaribu kuwapa hiyo moja ambayo pia huwa ni ya msingi sana kuliko hizo nyingine. Baada ya hapo kuna hii eraser tool au background eraser tool au magic eraser tool. Hizi mara nyingi zinatumika kwenye kuondoa background ya object. Mfano let's say nina image, let me chukue image hapa moja. Ya, naona inanigomea hapa kuchukua image huku. Ya mfano nimechukua image yangu hii hapa, lakini nataka niitolee hii image, nataka niitolee background hii ya ambayo ipo kwa huku nyuma. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi, kitu cha kwanza kabisa ni kuangalia background unayotaka kuiondoa, na pia tukumbuke kwamba hii ni image. Sasa wakati unataka kuedit image lazima uwe umeiruhusu hiyo image kuwa editable, kwamba tuirasterize hiyo image. Kwa mfano hapa nisipo rasterize yenyewe itaniambia rasterize layer. Kwa mfano let's say nataka kuondoa, tumeona kitu kilichotokea kwamba nilikuwa sija rasterize layer, lakini mimi nimetaka kuondoa tu vile vile, kwamba nilikuja hapa kwenye hii tools imeandikwa lasso tool, ambapo shortcut yake kwenye keyboard unabonyeza herufi E kwenye keyboard, herufi E kwenye keyboard. Kisha bonyeza pale E unakuwa umeactivate background eraser tool. Inakwambia erases the pixel of an sampled color, kwamba yenyewe inafuta baadhi ya pixel ambazo zinakuwa umezitarget wewe mwenyewe. Kwa mfano nimesema nataka kuondoa hii rangi ya background, tabonyeza, itaniambia this smart object must be rasterized before proceeding. Editing contents will no longer be available. Rasterize the smart object. Kwa hiyo lazima uruhusu urasterize kwanza layer ili uruhusu hiyo layer iwe nini? Editable. Kwa hiyo nita click OK. Baada ya hapo tabonyeza. Nafikiri tunaangalia kwenye hii background, yani hapa nakuwa kama nafuta. Umeona? Lakini na uwezekano wa kuongeza size pia. Size ya mfutio wangu huu. Umeona? Ya inakuwa kama inafuta. Kwa unaweza ukatoa hata kichwa. Unakuta mtu amedesign Ameacha macho tu, alafu hizi nyingine zote hazionekani, anakuwa amezifuta tayari. Umeona? Kwa hiyo kuna namna hiyo, lakini pia namna nyingine kuna hii magic eraser tu, ambapo sasa hii inaondoa background ukibonyeza tu. Kwa mfano kama hapo inakuwa ni tofauti na background. Hii ya magic ndio ambayo inatumika, lakini changamoto ya kutumia hii ni moja, yenyewe inaondoa similar color. Kwa hiyo ukiwa na object au ukiwa unaondoa kwenye background ambayo ina rangi tofauti tofauti, inaweza ikakusumbua kidogo. Kwa hiyo ukiondoa kwenye, ukiona object na rangi nyingi, au sikuruhusu utumie hizi magic eraser tu au background eraser tu, hapana. Pale inabidi uondolee tu online. Kuna
Waambie kule online.
inabidi tu uondolee online, ambapo sasa kwa online pale utatumia background remover. Utasearch tu pale Google, utaenda tu pale Google, mfano mimi hapa, utakuja sehemu imeandikwa background remover, hii hapa, hii hapa remove dot background, ndio hii hapa, remove background from an image on nini, utaibonyeza hii kwenye image ambayo inakuwa na vitu vingi. Nafikiri mfano huu hapo unaiona huu hapa. Sasa image ya namna hii huwezi ukasema eti utaondoa hayo mapazia yote hayo maua hayo, inakuwa ni uongo wa hali ya juu. Kwa naona hapa yeye aliondoa background. Nafikiri kwenye image ni kama ya mfano, ngoja nirudi nyuma ili tuione vizuri. Wakati na display, umeona wakati na display mtu yuko ndani ya nyumba, maua huku, madirisha. Sasa hiyo huwezi ukaondoa kwa kutumia zile tools za kwetu huku kwenye Photoshop. Kwa hiyo itabidi uje hapa uta-upload image yako, upload, itakwambia unataka ku-upload image, utaruhusu image. Let's say labda mimi nimeruhusu hii. Kuna some image pia zinaweza zikawa zinakataa kulingana na namna zitakavyokuwa. Kwa hiyo ukiona imekataa, unajaribu pia njia nyingine. Lakini kufikia imekataa hapa kunakuwa kuna some mistakes kwenye image kwamba itashindwa kudetermine kwamba iondoe kitu gani. Yaani kwenye background kule itashindwa iondoe kitu gani. Kwa hiyo nimejaribu kushare hapa, naona hii inachukua muda mrefu. Ya, ukishamaliza kuondoa background, naona hii inachukua muda mrefu sana, inatupotezea muda. Ngoja tuisubiri kidogo tuone. Ya, nafikiri mpaka hapa tayari ishaondoa background, kwa hiyo inakuletea option ya kudownload. Una download free au una download kwa kulipia, kwa utachagua mwenyewe. Ukitaka kulipia una download hii unlock, ukitaka ya free unabonyeza hii ya free. Kwa kisha download basi unaenda kuichukua kule ambako itakuwa kwenye download, alafu unaanza kuitumia. Kwa nafikiri mpaka hapo tuko pamoja. Naendelea. Kwa kuna tools hapa nafikiri tumezitumia hizi eraser 2, background eraser 2 na magic eraser 2, zenyewe zitatusaidia kuondoa vitu kwenye background ya kitu, ya vitu vyenye similar color, vile ambavyo vinakuwa na rangi nyingi nyingi vile, nikawaelekeza hapo namna ya kutumia. Ya, naomba pia kama kuna mtu ana swali hapo kabla sijafika mbali.
Kama kuna mtu nimemwacha sehemu kwenye hizo tools, kwa maana hizi tools ndio msingi wa kule tunakoenda, na zingine tutakuwa tunazitumia kila siku. Kwa mfano hii type 2 ni kila siku lazima uitumie. Kuna move tool kila siku, kuna shapes mbalimbali hizi rectangle, elliptical ni kila siku tutazitumia. Yaani hakuna siku ambapo utadesign kitu ukazisahau, sio rahisi sana. Baada ya hapo kuna zoom tool yenyewe inakusaidia kumagnify or reduce the view of an image, kwamba namna gani unataka kuona ile kazi yako. Kwa unaweza ukatumia zoom kuona hiyo kazi yako, ambapo mara nyingi shortcut yake ni Z, kwamba ukibonyeza Z kwenye keyboard unakuwa umeactivate zoom tayari. Umeona? Kwa nikibonyeza hapa inakuwa na zoom namna hiyo. Umeona? Au pia huwa tunatumia mara nyingi shortcut tu ya kwenye keyboard. Kwenye zoom hapa huwa tunatumia control, unabonyeza control na alama ya plus kuzoom kwa karibu, lakini kuzoom out tunatumia control negative. Kuna alama ya kutoa, kuna alama ya kutoa. Nafikiri kwenye keyboard zetu pale tukiangalia kwenye kuna namba zimeandikwa 1 2 3 4 5 6 mpaka 0, alafu zikaanza hizo kutoa sawasawa kujumlisha na hizo. Sasa ndio sehemu ambapo utakuwa unabonyeza kwa kushika control, lakini control plus una zoom kwa ukaribu zaidi, control minus unairudisha kazi yako ndani zaidi. Na wakati una zoom mara nyingi huwa hii sehemu ya hapa asilimia ina change. Kuna sehemu hapa chini inaonyesha asilimia ya workspace ilivyo. Kwa hiyo huwa ina change kulingana na vile ulivyo zoom au ulivyo zoom out au ulivyo zoom in. Baada ya hapo kuna object nyingine inaitwa object selection tool, quick selection tool na magic wand tool. Hizi zinatusaidia kuselect an object, lakini namna ya kuselect hii object inakuwa ni tofauti na ile ambayo tumeifanya. Kwa mfano nimerudisha image yangu hapa, nataka ni select tu huyu mtu hapa ndo nimtoe. Kwa nitakuja hapa nita select hii object selection tool yenyewe inafa no, inaniambia no layer selected, inabidi ni select hii layer. Baada ya hapo hii object selection tool inafanya kazi tofauti na quick selection tool. Tuangalie object selection tool inavyofanya kazi. Yenyewe inafanya kazi automatically, kwamba unachora sehemu ambapo unataka alafu unaiachia kazi yenyewe. Nafikiri umeona nilichora tu hapa kushuka hapa chini, kwa hiyo imeselect namna hiyo. Ndio tofauti wa object selection tool pamoja na quick selection tool. Kwa object selection tool yenyewe ni vile unavyokuwa umechora wewe, yani namna unavyochora wewe kwamba iselect sehemu gani. Umeona? Lakini kwa kutumia hii quick selection tool, hii yenyewe inakusaidia wewe kuselect wewe mwenyewe kitu unachokihitaji, yani mtindo ambao wewe unauhitaji. Mfano let's say mimi nataka kuselect hapa, unaangalia kabisa huyu mtu mzima mpaka huku, umeona? Yani nakuwa natembea nayo mdogo mdogo mpaka hapo, mpaka hapo.
Mpaka hapo. Kwa hiyo nikisha select namna hiyo, na uwezo wa kuiondoa hiyo image ambayo nimeiselect. Lakini kitu cha kwanza nimesema kwenye hizi smart object lazima uruhusu kwanza layer kuwa editable. Kwa hiyo nita rasterize, alafu nita control X. Niki control X nita control V. Umeona? Kwa tayari hapa nina vitu viwili. Kuna huyu mtu ambaye nilimchukua, alafu kuna hiki kipande ambacho kimebaki. Nafikiri kama huwa tunaangalia, kuna watu huwa wanaedit picha za mtu. Yaani unachukua mtu alikuwa hajavaa suti au alikuwa hajavaa nguo ya udaktari, lakini unajikuta yule mtu amevaa nguo. Yaani kwa wanachukua sura wanabandika pale kwa kutumia hizi hizi editing tools ambazo tunazisoma sasa hivi. Kuna watu nafikiri huwa mnaona, kwa mfano unaweza ukajikuta mchezaji ni tetesi kwamba labda mchezaji fulani anafuatiliwa na Simba, mchezaji fulani hivi atasajiliwa na Yanga, lakini unajikuta yule mtu kashavalishwa kabisa kwenye jezi ya Yanga au ya Simba. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanatumia software kama za kwetu hizi hizi Photoshop na tools ndio hizi hizi tunazozisoma sasa hivi. Mpaka hapo nafikiri kwenye hii object selection tool, quick selection tool tumeifanyia kazi. Nafikiri kwa tools hizo zinatosha kwa leo. Hizi ambazo zimebaki tutakuwa tunaenda nazo kuanzia kesho, tutapitia pia baadhi, alafu tutafanya kazi moja kwa kutumia hizi hizi tools ambazo tumezifanya. Labda sasa kama kuna mtu ana swali naweza tukauliza hapo. Kama kuna mtu ana swali, kuna mtu hajaelewa kipengele fulani anaomba kirudiwe kidogo. Hello? Hello? Mr. Ole, naona umenyosha mkono.
Nataka niulize
Ndio.
kulifaa zaidi katika kuelewa taratibu wakati unafanya, kwa sababu wakati mwingine wengine hizi software hatujazidownload kutokana na muda.
Ndio, ndio.
Unaonaje kama ungetupia video zake wakati mtu unafanya practice huku unaangalia video, nafikiri ingeleta maana zaidi. Baada ya lesson video inakuwa imetupwa kwenye kundi, ili tukidownload unaweza ukarifaa unafanya hii na ukutana tena unakuta mtu tena ameshafanya mazoezi, kama alisahau basi ni rahisi kupitia hii nani kipindi.
Ya. Ya, nitashare video kesho saa 4. Nitashare video, kwa hiyo utajaribu kufuatilia.
Ya jana sikuiona.
Ya jana sijashare kwa sababu nimekuja kuangalia ilikuwa haina sauti.
Ah,
Sasa nikagundua nikishare kitu hakina sauti mtu atakuwa anaangalia tu alafu haelewi kinachoendelea. Alafu uzuri pia zilikuwa ni notice tu ambazo mtu anaweza akapitia.
sawa
Ndio maana sijajaribu kushare hiyo video, nikashare tu notice moja kwa moja.
basi, haina shida sana.
Haya. Mwingine la mwenye swali, kama kuna mtu mwingine ana swali.
Mimi nafikiri nitapitia ile video kwanza kesho.
Ndio, ndio.
Nifanye practice alafu ndio tutaendelea hapo, ndo nitakuwa nimenani.
Ndio. Ah, sawa. Lakini kuna kitu kidogo kinakuja kuja.
Kuna kitu nimekiona, angalau kuna kitu kinakuja kuja. Nilikuwa nashindwa mwanzoni kufungua, nilikuwa najua kwamba labda kuifungua lazima huo umeweka una Fungua na nani data, lakini nimeona hata bila data unaenda nayo tu.
Ndio. Hapana, hiyo inafanya kazi offline hiyo.
Eh,
Hiyo haihitaji hata bando. Bando labda wakati wa kudownload tu basi, ukishamaliza kudownload wakati wa kuinstall na kuendelea huko haihitaji bando.
ndio, Sawa sawa.
Labda kama kuna mtu alipata changamoto wakati wa kuinstall, kama kuna mtu amepata changamoto anaweza akasema.
Kwa mfano mimi nimejaribu kuinstall, pengine labda kwa kuwa nilikuwa nimechelewa, zimegoma zote.
Ndio.
Hii nilitumia ni ile niliyokuwa nimeinstall kipindi cha nyuma kwenye PC ya ambayo ni ile ya 2020.
Ah,
Eh.
kama una hiyo ya 20 hiyo ya 2020 haina shida kwa sababu inafanya kazi vile vile tu.
Mimi nafikiri ndo hapa hata sijaelewa isi.
Ni nani, Pasco?
Kwa sababu leo nilikuwa niko bize bize, kwa hiyo nimekuja kuingia kwenye group, yani imebaki kama dakika 10 ndo nikaona ile message yako kwamba unaweza ukadownload hizi Adobe Photoshop Shop sijui 2020 na ngapi.
Ndio.
Nimekuja kuiona bado dakika kama 15 kipindi kianze. Kwa hiyo nimekuwa kama vile niko na yani niko na
Ili na wasiwasi sana.
kwa hiyo nimeingia kwa hata hii kushindwa, nafikiri kama alivyosema jamaa hapo.
Ndio.
Yani nilikuwa tu sijatulia. Kwa hiyo labda kama unaweza kutupatia maelekezo hapo namna kuzinani ili tukapractice.
Nisha kuelewa. Yaani cha msingi hapo ni kuzidownload. Nafikiri wewe kwenye kuinstall haina shida, unafahamu. Kwa uta download tu hizo na uta download kwa kutumia hiyo link niliyotuma hiyo.
Ah, kuna link umeituma pale?
Ndio, kuna link nimetuma kwa sababu nimezishare kwenye Google Drive.
Ah, okay.
Kwa sababu ningezituma ningewapa linki zingine zile za online, mara nyingi huwa zinadai kulipia.
Okay.
Ndio, lakini pia nimeshare kuna folder nimeshare limeandikwa extract font all, mtaliangalia. Kwenye hilo folder utakutana na fonti kama hizi. Ukisha extract hilo folder utakutana na fonti zote hizi ziko humo ndani. Mtakachokifanya, mta select all namna hiyo, alafu uta right click. Uki right click zitakuja option mbili hapa za juu.
Mhm.
Kuna hii install alafu na hii install for all users. Kwa hiyo mara nyingi tunatumia hii install for all users ili kwamba hizi font unaweza ukazitumia either kwenye Word, kwenye PowerPoint, kwenye Excel na sehemu zingine zote. Ndio maana tuna install for all users.
Sasa Magesa,
Naam.
nimeona hizi link hizi za uli share hapa zilikuwa ziko mbili.
Ndio.
Kuna hii ya fonti na hii hapa ya chini
Ndio, hiyo ya chini hiyo ni ya 2020 Photoshop.
hii ya 20 ya 2020.
Ndio.
Basi hebu ngoja nijaribu kuzinanilia hapa alafu tutajulishana.
Aya. Basi kama hamna swali, basi nafikiri tukutane kesho sasa kipindi kingine tena panapo majaliwa. Kama kuna mtu utakuwa unapata changamoto wakati wa kufanya practice, aidha umepata muda mchana, asubuhi, unaweza ukawa na tunawasiliana ili tuweze kusaidizana. Kwa hiyo tusisubiri tu labda eti mpaka usiku kwenye session, hapana. Tunawasiliana, tunasaidizana ndani ya huo huo muda.